Karibu kwenye taarifa za kweli, langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV. Ukweli ni kwamba msanii wa Bongo Flava ambaye anayefahamika kama Konde Boy Harmonize amekuwa akipitia magumu sana. Hii ni baada ya kuachana na Kajala. Inasemekana ya kwamba wawili hao, nyota hao wawili walipendana sana, jambo ambalo lilimsaidia Harmonize kukua katika kimuziki, lakini baadaye inasemekana ya kwamba nguvu imeshuka kiasi baada ya kuachana na Kajala. Msanii huyu amekuwa akipitia magumu sana kwenye mahusiano. Baada ya kuachana na Kajala, alikuja akapatana na mwanamke fulani ambaye anayefahamika kama Posh Queen, alafu baadaye wakapush kidogo, alafu michango ikwenda vizuri. Baadaye akakutana na mwanamke fulani pia alikuwa mrembo sana ambaye anaitwa Malaika, naye pia wakakua kidogo, lakini mambo hayakuenda sawa. Na baadaye alikutana na mwanamke pia alikuwa anaitwa James, alafu ambaye ni mwanamke alikuwa mrembo sana, ila pia na yeye mambo hayakuenda sawa. Na mwisho amepata mwanamke fulani kiduju ambaye anayefahamika kama Aunty Molly. Aunty Molly ni mwanamke sahi ambao wanaenda na yeye Harmonize, lakini inasemekana ya kwamba ile penzi la Harmonize kwa Aunty Amo si penzi la kweli kama lile ambalo Harmonize alikuwa nao kwa Kajala. Kwa hivyo inasemekana kwamba Kajala alikuwa anampenda sana Harmonize, ndio maana akamsaidia sana Harmonize kukua kwenye muziki, kitu ambacho kilimfanya Harmonize akampenda sana Kajala, lakini baadaye tuliona ya kwamba penzi halikunawiri vizuri kwa sababu ya ustaa. Kila mtu alikuwa anajiona ya kwamba ni ustaa, ni ile hali ya kutoka toka, kutokuaminiana kukatokea, alafu penzi likaingia kwenye mchanga. Je, wewe unafikiria ni mpenzi gani ambayo uko Tanzania ama nje ya nchi Harmonize akipata vizuri penzi lao litakuwa nzuri kama la Amojala? Nataka unirushie komenti yako hapo nipate kufahamu. Naitwa Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV.